Hepa shughuli hiyo kwa habari potovu zinazosambazwa kwamba vipimo vina uchungu wa hali ya juu. Naibu gavana wa Busia Moses Mulome, hata hivyo, aliwaomba wananchi wajitokeze ili wapimwe virusi vya korona.
Yale maneno ambayo tulikuwa tunasikia kwa wananchi kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya kwamba wanakudunga mpira mpaka ndani ya matumbo, mpaka ndani ya koo, mpaka chakula itoke, huo ni uvumi. Mimi nimeenda pale, nimechukua dakika kidogo sana, kama dakika 4 nilikuwa nimeshamaliza kupimwa. Hii namba ambayo niko nayo 5,000 hapa town peke yake, tuimalize within one week. Next week twende Malaba, patikana kwamba Busia boda boda they are free out of corona disease.
Kitu ambao naomba serikali ni hii ambao inafanya watu wanaogopa kupimwa zaidi zaidi ya mno. Ile standard ambao wana handle huyu mgonjwa, wana handle huyu mtu asifu sasa yeye ndiye alileta corona Kenya. Hiyo ndio kitu imeogopesha watu mpaka hata sasa ukisema mtu kupimwa anashangaa sana. Lakini ningeomba serikali kupitia mkono ya madaktari, huyu mwenzetu anapopatikana na hii jangwa la corona, tafadhali ashawishwe vizuri, ahandoliwe kama mwanadamu wa kawaida, apelekwe mahali pale.
Wakazi wa Busia kuwa wakuja wapime. Hii mambo si uchungu, ni venye tu watu wameogopa, lakini ni venye tu watu wanaogopa, but hakuna uchungu wowote. Yangu ni encourage wote wakuja wapimwe.
Si uchungu, lakini at least kidogo tu ni uchungu kidogo, lakini si uchungu, ni uoga tu ndio wako nayo. Imekuwa mzuri. Turn up iko low, watu wako na uoga kwa sababu wengi wanaambiwa eti wanaingiza kitu kwa mapua na kwa mdomo, alafu after that unasikia uchungu, lakini venye tume experience si uchungu. Wao wenyewe wenye wanatuhandle wametuhandle vizuri, na zoezi yenyewe inachukua muda kidogo, haichukui nafasi yako mingi.
Watu wa Busia kwa hii mass testing watokelezee wengi, because saa hii turn up imekuwa low, sijui ni uoga ama ni nini. There's no cost, alafu pia hata si it's not painful. Sijui mbona turn up imekuwa hivyo.
Watu wajitokeze kwa wingi wapimwe, kwa maana kupimwa ni bure, haicost chochote, na ukipimwa utaelewa hali yako. Ninge advise tu watu wajitokeze kwa wingi wapimwe. Kwanza haswa vile tuko kwa border, trailers ni mingi, watu wajitokeze wapimwe.
COVID ni huko. Mumeona kule Amerikani wakati wameanza kufungua na kuacha kufuata maktaba ya Wizara ya Afya, ugonjwa umeongezeka zaidi. Kwa hivyo wananchi wa Busia na wananchi nafikiri wa Kenya mzima tunajua kwamba lazima hii ugonjwa tushughulikie kufuatana na maagizo ya afya, kusafisha mikono, kutumia mask na pia kuhakikisha kwamba tuna social distance kila mahali.